Unajua gomsa inaitwa Harrison Mumia, gira inaitwa Harrison Nyende Mumia jo, Nyende, yeah.
Nimesikia hiyo jina. And
So kulikuwa na hii story ya suspect arraigned for publishing false information. Alafu ni detectives have arraigned Harrison Nyende Mumia before the Milimani Law Courts on charges of publishing false information contrary to section 22(1) of the Computer Misuse and Cybercrimes Act number 5 of 2018. Ikakuwa ni on December 30th, which is a mistake because I think it was 31st. The suspect, who's the president of the Atheist Society of Kenya, ili semekana ndio hii raya watu wasema rushia yeye wewe, while using his pseudo Facebook account under the name Robinson Kipruto Ng'etich, knowingly published false information against state leadership. During his arrest, law enforcement officers confiscated several items from his residence along Kangundo Road, including two company stamps belonging to Dovti Digital Technologies and the Atheists in Kenya Society, HP EliteBook X360, a Redmi smartphone, amongst other items. Kuna story mwaga like sasa hii inatusaidia nani? Ushanotiki hizi raya za DCI.
Ati items recovered. Yeah. At the scene.
Accountability.
Yeah. Alafu yangu itakuwa itaongezwa. We also closed the Pornhub page.
Yeah. Confiscated. But I would want to know if that account alikuwa na, because it's a pseudo account.
Alafu
I would want to see if he was like posting religious stuff.
I think that's why alijipeana hivyo.
That would be interesting.
I think alijipeana hivyo.
Yeah.
Although pia he also posted the same thing on
Is
Instagram. That's why I'm wondering. On 31st, angalia, search to Harrison Mumia on not Instagram, on Twitter. Then ikiendelea, appearing before the Milimani Law Courts, he faced 4 counts of false publication. Mumia pleaded not guilty to the charges and was granted a bond of 1 million with the requirement of one contact person. Nacheki. Alafu nini? With the requirement of one contact person or an alternative cash bail of 500,000 with 2 contact persons. Additionally, he was ordered to deposit his passport with the court. The case is scheduled for mention on January 19th, 2026. Alafu hapa kuna picha ya Mumia jo. Ira ya sijui nini imemhappenia, because he never used to look like this. Here he looks very religious man. Iko na ile ndevu ya nani jo? Iko na ndevu ya Prophet Owuor jo. Yeah, I don't know what's been happening to him jo. But so hii story mnaichekiaje? Uliona hiyo post alipost ya Twitter?
Sijaona.
Yeah, ipo siku.
Yes.
Sijaona hiyo.
It's 5 days ago, yeah.
Uzamuonyesha ipo siku, yeah. So ilikuwa ni nani? Ni an AI image of Ruto akitandikwa kofi. Alafu anasetiwa handcuffs.
Yo.
So I think hiyo ni nini ndio ilifanya akachukuliwa.
That's I get, yeah.
And I was like, does Ruto need to start the year with arrests on such stuff? I think kuna vitu zingine vile mushindagwa na Ruto jo. Unafaa kuona umekuwa ukichekizo ma AI jo. Kuna ma AI zingine nimewatch hapo. Kuna moja hapo ya Trump na nani? Trump akiwa na nani wakidance na Kim Jong Un.
Wakidansa, yeah. Niliona kwa story zako.
Ulicheki, eh?
Yeah.
Yeah, like these AIs, they're just funny. Just let people be.
Yeah, they are.
Don't
Because kuna yenye ingine pia na nini, anatoka kwa debate and then wanaanza kumake out na Kamala Harris. So they imagine this unrealistic world, but then now they use pictures that look real.
Yeah.
Yeah.
So hey, when I think sai, so heading to the campaign period, there's going to be a lot of, kama sahi unajua kitambo who used Grok ni akina Kibet.
Yeah.
Yeah.
So unaanza kuamsha such emotions. And unajua sasa, unajua kwa mothers wali nini, walishika moto na hiyo kitu. 'Cause kuna msee nilisema like hata kuna place tulikuwa jana na Nick alikuwa anasema lives must be protected, like we care about lives.
Yes.
So akianza huu fala, kitu poa ni wanawapeleka kotini.
Mm.
But sasa nao tulikuwa na nani hapa, anaitwaje, Levi Munyiri, kunasema freedom of speech does not guarantee that ati lazima ikuje ikiwa, yeah, ati so ati quiet nani alisema it's supposed to be even provocative.
Good. Mm. Mm.
That is why hana, yeah.
So jalo ya nani Harrison ni nani? Si Levi Munyiri. Yeye ndio lawyer yake. That's why nilijuaga hii story. Mimi nilijua hii story juu ya Yeah. So I think, I don't know, man, the president.
Oh, yes. So mi sioni issue 'cause sahii watu washazoea hizo ma AI and stuff like that. Nani, Uhuru hata at some point alisema, "Ah, mimi yuko hiyo platform nimewachia 'cause Kenyans ni Kenya." 'Cause kuna hiyo, kuna ingine hiyo, I've seen worse. I've seen kuna yenye anasema, ah, ni kama anachomeka alafu anaenda anapanda panda Yesu, anapanda juu kwa Baba. So yeah.
Oh.
So I think it's just going to get worse now because Kenya ni waprovoke tu.
And these AI tools are very cheap.
Yes.
So
Na watu wako bored. Unajua sasa kuna mtu amesomea sijui coding amefanya nini, ameboeka tu.
yeah. Nana job.
Wako tu kwa SQ fulani, ako like, "What do I do now?" Yeah.
Chani have fun.
So well, as a believer, unaonea huruma Atheist Society president?
I'd like to see this one out, but I mean, AI haiendi mahali msee.
Yeah.
Na watu wako very curious, especially the young guys wako very curious.
Yes.
Na wata experiment in any way wanataka. Na so ni hard sana kumonitor kitu kaa hiyo ama kuipolice rather.
Yes.
Ni ngumu sana. So I think gava tu vitu zingine inafaa tu icheze chini.
Ndio nashinda nayo.
Yeah.
Like, this is, si tulikuwa tumesahau hata hizi stories za arrests, unajua hivyo. Like, I think the last time tulisikia juu ya an arrest was, it took some time. Now you take back, alafu the more that the elections are getting closer, the more itakuwa that this guy can't take any form of criticism. He's very thin skinned and he's the president of the Republic of Kenya. He can just ignore these things, like an AI of someone slapping the president. We all know it didn't happen. Alafu hizi AI, ukinotice one thing about them, especially come to black faces, ikipigangwa hivi, by the time face ina move hivi, unajuaga kichwa, unanotice huu si wa mse ulikuwa unafikiria.
Ina switch up. See, yeah, it's very
Na
Unajua kichwa ya Kasongo inakuaga na certain engineering ingine inakuaga nayo, like ukiangalia from this side utajua ni yeye.
obvious.
Ushai notice Ruto? But hizi AI, as soon as wamemove hivi,
lakini anaslap, anakaa Mudavadi.
Unajua ni fake.
yeah, nakaa Mudavadi, unacheki waga like ziko.
Yeah.
So you're there wondering, like, you're the president of a country, like, why is this? Nacheki, that's number one. But then another thing I'd look at it is, umse, why use you Kipruto Ng'etich, like
I think hiyo ndio part ilijamisha nani.
Nani?
akina Ruto, waswa Ruto, eh?
Yes, watu wa Ruto.
Kwa nini?
Kwa sasa nao ametumia jina ya community ya.
Oh, yeah.
I think hiyo ndio ilislap more than the AI.
Yeah. Yeah, okay, hiyo ina make
Yeah, anajiita nani?
Yeah.
yeah, hiyo ina make sense.
Wanajiita moja wetu.
And then unajua, I think nani, unajua politician, I don't believe they believe in God. But to them they think they do, but they don't. Kwanza ati hii kijana anafanya kazi gani? Ati ni president wa wapi? Unasikia tena president. His fellow president.
Aya, ukikuja kwa
Further provocation.
Wa people who don't believe in God.
hii nini, it's so funny. If you go to that actual page ya Robinson Kipruto Ng'etich, unacheki hivo, "President Atheist in Kenya Society." So ira ya inajipeana tu.
So nikaa unajipeana.
Alafu the same exact post, cheki, the same exact post, yo.
Kwani ma atheist ni mafala aje kwa hiyo society ya Kenya?
Like, although post yenyewe ilikuwa posted on 31st of December, so wali make mistake. So kulikuwa na hiyo 138,000 views, then press statement release, wishes all Kenyans a Merry Christmas, blah blah blah. Okay, ni New Year. Okay, ilikuwa New Year wishes. Alafu iko I'm for Okiya Omtatah for president, not Omtatah, not Wamunyoro. Then kuna Omanyara, Oparanya stole 1.3 billion from the Kakamega County.
Oparanya.
Then kulikuwa na say no to lies, yo. Kuna Kasongo jo amesetiraya kwa wheelbarrow anapeleka Singapore hivi.
Teo Singapore.
Si Singapore jo, ni Singapore.
Oh man.
Yeah, alafu kulikuwa na the torch next year. Ile picha ya nani akinini Kasongo. Wacha tuone the 30th. On the 30th, what did he post? Because I've not seen anything so far that ina nini. So if you are my follower, definitely not a Ruto cow, you are an atheist. Tuma WhatsApp message. So hii raia kumepatia na Mpaka phone number yake.
Ay, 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 ay.
Oh. And you're supposed to be, it's a pseudo.
Self snitching, eh?
Oh, shit. Alikuwa na boga mbaya ati kuna wakale wametag Murkomen na Sudi ati nishikwe washamba sana. Hila ilikuwa ina provoke nini jo.
And so if that's a pseudo account,
Anadunga watu, eh? Mm.
Yeah.
Why would you give out your number?
where would you now, yes, give out your number?
Give out your number.
Yani zile vitu zinaweza kuwa used to identify you.
Mm.
First of all, una the same posts. Tuseme kama mimi niko na pseudo, hakuna kitu naweza cheki about podcast or anything.
Mm.
Juu I'm trying to be anonymous.
Yeah. Yeah.
Unajua?
Mm.
Yeah, nikiingia tu sehemu zingine nikitype.
Angeenda Reddit.
Yes, of course.
Mm.
So jamaa ati people's ati the president of
Yeah, Singapore jo.
the president of Atheist Society of Kenya, aka Rogers.
Ila alafu yeah, inajipeana. Aka Robinson Kipruto Ng'etich. Na alafu sasa shida ni hizi mapost alikuwa na do zile ziko tribal, eh?
And you're posting the same stuff.
I think wangemnini na incitement ingekuwa easier cause kulikuwa na hiyo Ruto has told foolish Luos, foolish Kalenjins.
Mm. Mm.
Unacheki, you should not come out that tribal. Ukisema foolish Ruto cows, it makes sense.
Yeah.
But ukishaanza foolish this tribe, foolish this tribe, yeah.
Hadi unataja. Mm.
So hii ndio hii raya isiyo kawaida jo.
Yeah, but complexion hata imechange. Go back to his appearance, because
Yeah.
akianza this movement, eh?
Alikuwa na work Central Bank hiyo time jo.
Unget, yeah.
Life ilikuwa soft life.
Yeah.
Yeah. Sasa unajua tag rock on the other side you get.
For me it looks better now.
Yeah.
Ile ingine alikuwa naka, I think after atoke, was he still at Central Bank? Ama Central Bank does not employ any atheist.
So uski Central Bank wali nini and hapo I think that should have been one of the things he sues Central Bank for, because
Mm.
Yeah.
they ended up firing him for his atheist beliefs. Najua.
Oh.
Because why did they fire him? It was not affecting, he was not going anywhere saying that he works for Central Bank. It's just that wase walidiscover he work for Central Bank.
Mm.
Alafu in the process wakasema hii pesa yetu inaandikwaga imeandikwa in God we trust. Wanafanya nini ya?
Inakuwa imeandikwa hivyo?
Azi. But nasema tu because walimchuja.
Yeah, example.
Yeah, because ukipewa pesa you're happy. Hata ukaambiwa like nikupatie tu do nikwambie ilikuwa tu kwa rasa ya msee.
Yeah. Mm.
Utaenda kuioshea mbele. Unajua hivyo? Utaenda kuioshea mbele jo.
Juu situation iko ndio inakunukia.
Yeah, jo. Alafu unajua uzuri mtu juaga do, unajua unzaosha do na isurvive.
Eh,
Unajua do ikuagi kwanza ukipata crisp notes.
Yeah, unaweza.
eh, unaiosha
Unaweza kaosha jo.
Yeah.
vizuri.
Ujiambia this is a new material.
Eh. Mm.
Inanuka kama matako ya nani? Yeah. Do waga.
Cause you ambewa pia church. Cause you ambewa pia yeah.
Yeah.
Zile za unajua tujui mahali umetoa hizi pesa, that's why we dedicate.
Yeah.
Yeah. Tujui umetoa wapi pesa kama hii, so of course yes.
Yeah.
So for that I find nani, if he was doing a good job at Central Bank, you're not supposed to be discriminated because of what you believe in or what you do not believe.
Mm. Yeah. Mm.
Or maybe he was now toxic. Unajua tena kuna ma atheist tena ni toxic.
Mm.
Me, I'm the type of I'm relaxed with whatever I believe.
Yes.
As in nishajiliberate.
Hakuna kujustify.
Hizi zingine naonanga tu ni comedy tu.
Yeah. Yeah. Mm.
Because at some point pia wakijua what you believe in, they might come at you.
Yes, yes.
Yeah, nini, believers wanakuanga very tricky.
Mm.
Yes.
So akianza hiyo nini, mi nilikuwa naona ni kama alikuwa ametandikwa na life sana. Because ni kama hata akiform hiyo movement.
Mi sasa hapa ndiye ananikalia Prophet Owuor jo.
Hapa sahi, hapa
Anakaa Prophet Owuor you guy.
anakaa tu Rogers.
Yeah? Like hapa wakikazi ni Robinson.
Or Robinson.
Ila ime insist on Rogers. Ni Robinson.
Oh, ni Robinson.
Tuambie Rogers ni nani mzee?
Yeah, si unashindwa jo.
Yeah, Robinson.
Anakaa hapa ni ye ni Robinson. But I feel like one of the things ile ningetaka sana the Ruto government could realize in 2026 is some thick skin and just ignore things.
Mm.
Ignore things.
Yeah.
I think hii video hata ukiangalia on Facebook haina that amount of views that deserve arresting someone.
Mm. Mm. Mm.
Najua like ilikuwa na ni kwa Facebook ni 138,000 views. How many Kenyans are there?
Kidogo.
There are 55
Yeah,
Kidogo sana.
million Kenyans.
Kidogo.
wangetumia nini reason ingine. Wangetumia tu reason ingine.
Mm.
Au by the time ira ina movie hata ikai Ruto inakaa some nini.
Sudi.
Yeah, inakaa hivi hivi. So I'm there wondering like, yeah.
It's obvious ni AI.
But hiyo place alikuwa ambia kina Sudi na Murkomen. Murkomen literally controls the police.
Ameenda wapi?
Yeah? Murkomen ndiye ana control the police.
Amenyamaza. Yeah, amenyamaza.
So hii raya kuna provocation zingine ni za kipumbavu. Just don't do it, man. Yeah, I think pia as inaitangwa nini, as we go ahead, yeah, ama in 2026 another thing we need to do is don't court trouble. Najua hiyo shit where you go out of your way to prove a point.
Yeah, wisdom.
Yeah.
It's stupid. Yeah. So but hopefully atabaki amepost hiyo bail, alafu hopefully ataachiliwa jo. Unajua?
All the best to Robinson.
Yes.
Yeah, I wish him all the best.
Yeah. Yeah, okay. Iko Nini. So the festive season is here na LemFi wako na a very great offer kwako. Abaki umesign up ukitumia the promo code IKONINI, and on your first transaction ya $50 ukisend home unabaki umepata a $20 sign up reward. Najua $20 sign up reward on your first transaction of $50 only. Why? Because it's the festive season. Baki umechangamka, tumia promo code IKONINI, ingia LemFi, why upate the most competitive exchange rates. Alafu pia inakuwaga ni chap chap, like transactions ziko instant. Changamka haraka haraka, LemFi, international payments for everyone. Iko Nini.